Ukitaka kujua rafiki yako ni mgani guys, rafiki yako ni that person mwenye anakuambianga ukweli venye iko. If unakosea anakuambia peupe peupe bila kuficha anything, or if unafanya something wrong ama right, atakwambia ni bila kuficha kitu chochote. You understand? Huyo ndo rafiki yako, that is the person mwenye atasimama na wewe kwa mashida wherever, huyo ndio mtu atasimama na wewe kila wakati. But those fake friends will always support whatever you are doing, whether ni ujinga, whether ni makosa, watakusupport because they know very well wakati shida itakupata, watarukia, watakuondokea. Kuna mdema anaitwa huyu Mary Claire wa SDA mwenye aliweza kumwagiliwa acid na Elvis Opiyo. Mary alikuwa na wale wanakwaya walikuwa wanamsupport for those years, hizo miaka zote amekuwa akidate that Elvis, knowing very well this man is married. Wanakwaya wenzake walikuwa wanamsupport and kanisa pia walikuwa wanajua some viongozi, and they never said anything. They supported the relationship since ni wanakwaya wote wawili, they have good voices, ni kama ndo wamebeba kwaya nonsense mingi mingi. They supported them. Wanakwaya wote they knew the relationship but they never did anything. Sawa, mkubwa wa ile kwaya alikuwa anajua, never did anything. For almost 10 years, these people wamekuwa pamoja. The wife amekuwa akilia. These people knew very well that bibi anashinda akilia akisumbua this and that, but never did anything. Unaona, walisupport Mary. Oh, usimwachane, huu anatoboka, usimwache. Sijui kukuwa married haifai kuzuia mtu kudate, oh, happiness, whatever. They supported him. They supported them. Sahi Elvis Opiyo ako pale polisi anaendelea na kesi yake. Mary ako pale Kenyatta anapokea matibabu, ambapo hata macho zake sahi hata ndo daktari anasema zimeanza kuwa na changes kidogo kidogo. Alikuwa kama kipofu haoni hata kidogo. Ndo sasa kuna some small small changes. But juzi Sonko alimtembelea huyu msichana and I felt so bad. I felt like kulia. So the moment Sonko visited this girl pale Kenyatta, Mary aliweza kuambia Sonko, "You are the only person mwenye amesimama na mimi. The rest, even the family, they don't even visit me at the hospital." Imagine being in a hospital, Kenyatta. Mko wengi, you are seeing other people wakikuwa visited daily, sometimes 3 times per day, ama 2 times per day, and you, no one is visiting you. Hiyo ndo hali yake Mary Claire pale hospitalini Kenyatta National Hospital. Anasema hata family kabisa kabisa wamemtoka. Hata mamake mwenye alikubali huyu msichana asomeshwe na Elvis Opiyo. Under the agreement of nikimaliza shule utanioa. Mamake hayuko, amutembelei, hakuji kumwona kila wakati. Wamemtega pale hospitalini ni yeye na Mungu. Mamake mwenye Elvis alibeba mzigo wake wa kumsomeshea mtoto wake under the agreement of your daughter akimaliza atanioa, na msichana akakubali. Mamake Mary Claire hatembei hospitalini. So wakati unafanya your evil deeds outside there, you see people supporting you, just know when itafika it's your turn kuingia kwa kulipia, because everything you do kwa hii dunia ni kama unapanda guys, ni kama unapanda, kuna kupanda, kuna kupalilia, and ukishapanda na upalilie, what next ni kuvuna. Wakati itafika time ya mavuno, you will be alone. Whether if you did bad, mavuno utayavuna peke yako. Sawa, utayavuna peke yako. Hiyo ndo situation ya Mary Claire pale hospitalini. Wanakwaya walimsupport hapo, walimsupport hapo, walimsupport. Oh, you know you are a girl, you need nonsense. Akakuja akachomwa. Huyo mwingine Elvis Opiyo ako pale anaenda kujibu mashtaka. Sasa niliona anafungiwa tena 5 days arudishwe kotini. No one is supporting him. No one. Yeye amekana kesi, it's okay, amekana. We know alitenda but kotini, you know ile sheria ya kotini, kana kana kana. Ameishi kukana pale kotini. Anadetainiwa another 5 days, anarudishwa, anakuwa detained again. The church hata ishamu cut off. Kwa ile kwaya walikuwa wanaimba, Elvis Opiyo ashatolewa. But wanakwaya wenyewe they supported him.
They supported the relationship between him and Mary. But sahi hawa watu wawili wanateseka peke yao. Before you make choices in life, ebu jifikiriange. Because it's like sometimes unafunga macho tu and you jump. Usikubali kuingia kwa any decisions without you thinking, taking time and thinking them again and again and again. This life, wakati uko kwa shida unakuanga you and you alone. Hata wenye walikuwa wana support Claire sijui nini, saa hii hata asafi the consequences with them. Ako pale amechomeka na hata bibi ya Elvis ako sawa kabisa juu hata bibi ashapewa divorce. Bibi ya Elvis ashapewa divorce, ako vizuri sana na already ashazoea kuishi peke yake because this man left her alone kitambo. Hizo miaka amekuwa sijui nane sijui tisa sijui amekuwa na huyu Claire. Aliacha bibi yake kitambo na watoto. So bibi yake alikuwa ashazoea that the man is not mine, he doesn't love me, he loves. Alikuwa ashazoea. Wakati umekuwa betrayed, yes, it will take time for you to heal, but 7 years, 8 years ni mingi sana when it comes to healing. Utakuwa umepona na ushapona na ushapona, hata hiyo kidonda ikiguzwa igwaregware aje ishakauka kabisa. Sasa bibi ya Elvis ako huko anakula raha, ashapewa divorce yake, anaenjoy life yake. Eh? Chake ni kusema tu mapenzi ya Mungu, Baba Mungu itendeke. Elvis mwenyewe kotini kila wakati amefungwa mateso ya jela, sijui na hii baridi yenye iko saa hii. Kanisa hakuna, hawakuji kumuona. Wale wanamuona kwaya wenzake walikuwa pale wanamsupport bro to bro, you know this, this girl ameiva ameiva. Hawamwambi, hawaendi kumuona pale kotini hata kidogo, hawaendi kumuona pale ndani hata kidogo. Hmm? Wale wasichana walikuwa wanadanganyilia huyu, wale viongozi wa kanisa walifichiria huyu Mary akifanya hii mambo ya kuharibu ndoa ya wenyewe, hawayuko hata kidogo, walimuondokea. Hmm? Walimuondokea. Sometimes in life vitu zingine mtu fikiria tu before ufanye, and just know the people you trust the most, they will stay away from you wakati uko na shida. When you think you need them the most, they will not be anywhere to be found. They not sai Mary ako huko Kenyatta. Nani ameenda huko? Ni Sonko anashinda akienda huko. So was Sonko involved in all this? No. Alikuwa anajuana na Sonko before? No. But sasa Sonko ndo anashinda hapo na usaidizi wake, sijui Kenyatta usaidizi wake tu. Very shameful bwana. Ushetani zingine hata zina, usikubali kujipata kwa some situation mtu wangu, usikubali. Shetani anakuaibisha na anakuingiza hata kwa mateso zingine hata za ajabu ajabu. Anakuaibisha, umechomwa na acid, the following thing. Hmm? Ndio hiyo hata hakuna mtu wa kukuona, utakuwa unashikwa na stress daily, oh, I'm worthless, sijui nini, sina mtu wa kuja kukuona, sijui nini. Kisa na maana, eh? Mwanaume wa wenyewe alikuwa asali kwako. Ulikataa kujiheshimu ukaamua kuharibu ndoa za wenyewe hapa na pale. You guys, anything you do ni kama seed umerusha mahali, and believe you me, you are going to harvest the seed. So wanawake, wasichana, wanawake, hmm? Na hawa watu wanakusupport watakuja kukutenga ati oh, baba bwana fulani ukuwa ameiva. Ah, wanakusupport hapo watakuja kukutenga. Wacha historia ya Mary Claire ikuwe kama example kwa wengi.